Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ karibishe Madison, our session clerk
Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia kĩona rĩrĩa ndarĩ mwĩhia. Honorable Senator, member of the constituency, ũndũ wothe ũkũigua nĩ ũbataire, no ũrie andũ arĩa marĩ na Women's Guild or the ushers kana arĩa marĩ na andũ a PCMF. Macio manini nguoka makũrathime.
wa bũrũri wa kanitha okage kaingĩ. Nĩ tũceraga gũkũ na wĩ gũkũ, ĩtĩkĩra kũrũgama. Arĩa metũkũrũgama no ministers a presbytery itũ, angĩkorwo nĩ ũĩ ndungata ya Ngai kũrĩa ũtungataga rĩngĩ nĩ aramũgeithia, geithĩkai. Oh, amen. Thank you. Tukũrigia na Reverend, the host, twĩna Reverend Lucas kuma Moyo, tuintroduce mũtungatĩri witũ Ken twĩ presbytery nĩwe clerk, koguo no hinya mũnini ahete mũthenya wa ũmũthĩ.
Mheshimiwa witũ Wahome, tina even our women rep, witũ.
Elders hatukuwajua vizuri. Members,
Moderator, all the protocol observed. Niko na apology ya Elder Duncan Wajohi ambaye ni treasurer wetu wa Presbytery.
Mukurweini will not be the same again. Not only the church, the entire Mukurweini will not be the same again. Ambao wamefika, sijui kama kuko na wachungaji ambao wametoka nje ya Mukurweini. Tukarie na twamĩtirie na maru na tũkũmĩnyitĩrĩra na maru na tũgũtorania through prayer. Andũ no mone ta gũtarĩ ũndũ ũrekĩka, andũ no mone ta gũtarĩ ũndũ ũrĩ kuo, no atĩ nĩ tũĩ through prayer.
PCA, our guests, Deputy, His Excellency Deputy President, karibu sana. Rafiki wangu sana Honorable Kaguchia, pamoja na wabunge walioko, MCA walioko, all protocols observed. Arauga twamionire na undu wa mahoya, na koguo nĩ ngwenda gũtĩa Ngai ihinda rĩrĩ ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mau na nĩ tũĩ maũndũ mega me njĩra. Kwa hivyo Bwana akubariki sana.
Thank you. Tuhurire na ũkarehe nginya women rep wa gwitũ Kiambu wa Mũratha, karibuni sana. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ĩĩ, thank you. Nĩ cikwendaga kũgoca Ngai na nyĩmbo, na nĩ tondũ wa kwendana mũke tũmũine o verse igĩrĩ, acio angĩ mũmatigĩrie mathaa macio mangĩ.
Our own composition, and I have a humble request on behalf of these girls. This girls needs exposure. The same way we connect. Honorable Kaguchia is here. I know hawezi wacha tugome Nyeri kutualika kule, atatuma fare. Na akituma fare tutakula, tutakuja Nairobi. Thank you.
Niseme ya kwamba mambo ya ukulima, mabadiliko ambayo tunafanya katika sekta ya kahawa na majani chai na maziwa imeenda mzuri. Mambo ya majani chai imefaulu kiasi kubwa. Wiki tatu iliyopita tulitoa bonus kubwa ambayo haijafanyika hapa katika historia ya ukulima wa majani chai katika Kenya. Mambo ya maziwa imeenda mzuri. Mimi najua iko matatizo sahihi kwa sababu ya mvua mingi. Iko majadiliano tunaendelea naye ndio tujue vile tutastabilize hiyo sekta ya maziwa. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi tutashikilia wakulima ya maziwa. I know hapa Mukurweini ni kahawa na maziwa na lazima tushikilie hiyo sekta. Mambo ya kahawa tulianza kufanya mabadiliko, tukakuwa na pingamizi kali kutoka kwa wale ambaye wako katikati ya mkulima na mkunywaji wa kahawa hapa katikati, kwa sababu wanatununulia bei kidogo, wanauza bei kubwa, wanakula faida yote. Tunajua ile mnauza, ile mmetununulia. Sasa walikuwa wametengeneza jama ati ndio tuachane na mabadiliko, wanakataa kununua kahawa wakae naye, ati ndio tuachane na hiyo mabadiliko. Na walifanya hivyo mwaka wa 2019, serikali ikaigiza baridi ikawakubalia kuendelea. Wakafanya hivyo 2020. Saa hii tumesema hakuna. Kama mtaki kununua ni sawa. Tumetafuta pesa ya serikali 4 billion na tuko na ingine bilioni 2.
Sasa tunapanga vile hii pesa itafika kwa mkulima direct. Tupeane advance ya 80 shillings. Tukipata soko ile itakuwa juu, tukuje tuongeze. Tumefanya mpango na rais. Mimi namshukuru rais, aliongea na balozi wa Marekani, amekuja tumeketi na balozi wa Marekani Meg Whitman, ametupangia wanunuzi wa kahawa wenyewe wale wako Umarekani wanaitwa Starbucks, wanakuja hapa kuonana na rais na mimi wakiwa wakinunua kahawa yetu direct, kwa sababu wenye kununua kahawa yetu hapana wa Marekani, ni watu wako Europe, na nchi moja ndio inauza kahawa mingi sana duniani na hawana hata mti moja ya kahawa. Hao ni broker tu. Sasa sisi tunataka hii broker tuondoe. Wenye kukunywa kahawa ni Waamerikani na wanapenda kahawa yetu sana. Kwanza hawapatii kahawa yetu. Tumewaambia Waamerikani hii ya kuongezwa ya blending kidogo hapana, kujeni mchukue yetu mkunywe ikiwa original. Na hiyo Amerikani wakikunywa yetu ikiwa original, haki ya Mungu hii kahawa atanunua miaka yote.